Ulianza jema, ninakutamkia kwa jina la Yesu. Bwana akaiamuru Septemba ipokee mawazo yako, ipokee mipango yako, ipokee maono yako, na maono yako yakakubalike ndani ya Septemba. Hautamiliki kilele mama. Mungu anaelewa wewe, you are a fighter. Wewe ni mpiganaji. Yaani ukipita mahali watu wabakize mjadala nyuma kwamba huyo mwanamke msimuone hivyo, ni mpiganaji huyo. Huyo ni mpiganaji, sio golikipa, huyo ni mpiganaji. Ninakemea roho ya ugolikipa kwako mwanamke kwa jina la Yesu. Wewe ni mpiganaji, Bwana akakupe kumiliki. Pokea kumiliki uchumi kwa damu ya Yesu. Pokea kumiliki mambo makubwa. Ayayayaya. Kama unanielewa mwanamke, sema amen. Wakati mwingine usisubiri kwenda kwenye zile tunaitwa kwenye nini huko vya huko mtaani huko, kwenye semina za huko. Hapo unaingia kwenye kongamano hili limelipiwa kwa damu ya Yesu. Nasema hili kongamano hauingii kwa hela, unaingia kwa kitu cha thamani zaidi ya hela ambayo ni ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Kongamano linalokuandaa kwenda kumiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema ukawe miliki kwa damu ya Yesu Kristo, ukawe miliki kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama kuna watu wamegoma, kuna watu wamekataa ili usimiliki, na kutamkia ukamiliki kwa jina la Yesu, ukamiliki kwa jina la Yesu, ukamiliki kwa. Na ninaposema kumiliki, maana yake kama mikono yako imefungwa, maana yake iko nguvu ianze kunyoosha mikono, mikono yenye kushika hela, mikono yenye kuandika mambo ya kueleweka. Ukiandika proposal, unaandika proposal inayoeleweka, ili unaenda kufanya mambo yanayoeleweka. Mwenye imani aseme ninapokea, mwenye imani aseme imekuwa, mwenye imani aseme nayachukua ya kwangu haya. Sema leo ni leo. Namba 3, umetiishwa, umetiishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ukalete mema, ukazae mema, ukalete faida, ukalete kicheko, ukalete amani. Septemba umetiishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ananielewa apige kelele kwa Yesu aliye hai. Anasema viwe ni vya kuruka, viwe ni vya kutambaa, vimetiishwa. Nachoongea hapa, Mungu ameitiisha Septemba. Kama ambavyo wachawi wangekaa njia panda wakaitiisha kwamba Septemba usitoe mema, kwa hiyo ukashangaa ukiweka mtaji unaliwa. Wewe ni mtu wa magonjwa kila leo hospitali. Na sisi Bwana anasema, Bwana anasema, nasema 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 Bwana anasema, wala sio Michael Kulola. Huyu ni Bwana anasema, anasema juu ya kutiisha, nami ninaitamkia Septemba ikakutii kwa jina la Yesu, ikakutii kwa jina la Yesu, ikakutii kwa jina la Yesu, ikakutii kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo, nataka nikuonyeshe jambo. Kuna watu hawanielewi, kuna watu hawanielewi. Niko hapa kusema uweza wa yeye aliyeniita, niko hapa kusema uweza wa yeye aliyenipenda, niko hapa kusema nguvu za yeye aliye juu ya mambo yote. Niko hapa kumwaibisha yule aliyezoea kukuaibisha, aliyezoea kuleta huzuni kwako, aliyezoea kuleta misiba kwako. Niko hapa leo kuiambia Septemba icheke mbele yako, icheke Septemba, icheke Septemba, wala isihuzunike, wala isilie Septemba, wala isiomboleze, wala isiwe yenye kuzaa mapooza. Ikalete yaliyo mema, ikalete yaliyo mema, ikalete yaliyo mema. Ukishika kwa mikono yakatokea yaliyo mema. Ukilala kitandani miiba ikaondolewe. Ukiingia ndani ya nyumba, nyumba ikakarike. Ukitembea njiani, Bwana aparuze njia yote. Milima iliyo mbele yako, vilima vilivyo mbele yako vikaondolewe vyote. Septemba, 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 Septemba ikawe Septemba yenye kuleta amani, yenye kuleta furaha. Watoto Septemba, roho ya mafarakano isionekane Septemba, roho ya chuki isionekane Septemba, roho ya kuzaa mapooza isionekane Septemba, roho ya kuanguka anguka isionekane Septemba. Wewe Septemba, wewe Septemba, wewe Septemba, wewe Septemba, naiambia mashariki, naiambia kaskazini, naiambia kusini, naiambia magharibi, achia, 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 achia. Pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana. Mwenye imani.
Katika jina la Yesu. Bwana, tunapokea kwa imani.
Nataka niingie na watu Septemba.
Katika jina la Yesu.
Nataka niingie na watu Septemba. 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 Naomba kiti, nipe kiti kimoja. Nataka niinuke na watu Septemba. Nataka nitembee na watu Septemba. Nataka nifurahi na watu Septemba. Nataka niwe na Septemba. Niweke hapo. Septemba. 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 Kaa kwenye kiti. Kila mmoja kaa kwenye kiti. I want to preach the words of faith. Weka chini. Kila mmoja kaa, make sure umekaa. Make sure umekaa. This is September. September. Kuna vitu nafikiri September. Kuna picha ipo ya September. Kuna taarifa inakuja ya Septemba. Hofu imetanda Septemba. Lakini Mungu ananipa jambo la kinabii kabisa. Mungu ananipa jambo la kinabii kabisa la kutamka juu ya maisha yako Septemba. Septemba haigawanyiki. Haigawanyiki. Lakini Mungu anaiona Septemba inayogawanyika. Anaiona Septemba inayoondoa mapooza. Wakati unafikiri itakuwaje? Itakuwaje? Mungu ananipa kusema jambo la ajabu kwa kila mmoja uliyepata neema ya kukaa kwenye ibada hii, na wewe unayenifuatilia popote pale ulipo duniani, Septemba yako leo ninakwenda kuisemea. Septemba yako ninakwenda kuisemea. Mungu ananipa kitu cha ajabu katika kukaa kwako, katika kufikiri kwako, katika kuona kwako. Shetani anaamini Septemba ni Septemba ya jana, ni Septemba ya miaka iliyopita, Septemba yenye kuhuzunisha, Septemba yenye kutatanisha mambo, Septemba. Lakini niko hapa kutamka neno juu yako. Nasema niko hapa kutamka neno juu yako. Wewe uliyemfanya kazi, wewe uliyemfanya biashara, wewe uliyemkulima, mjasiriamali, mtu wa kazi za mashine, operator wa mashine, nataka Septemba ikalete kicheko kwako. Nataka Septemba ikawashangaze wengine. Septemba nitakapoinuka, uinuke ndani ya lango la Septemba. Utakapoinuka, uinuke na kuanza kuziona fursa ndani ya Septemba. Nitakapoinuka, inuka na kuanza kuona watu wakikuletea utajiri ndani ya Septemba. Nitakapoinuka, ndivyo utakavyoendelea kuona daktari mwema akiendelea kufanya utabibu kwenye mwili wako. Septemba, Septemba. Japo ninamuona mmoja anakuzuia usiinuke kwenye kiti, lakini Mungu amenipa neema hii. Mungu amenipa neema hii.
Ajabu utakapoinuka utainuka na hicho kiti, maana leo iko nguvu ya kukuinua, maana Mungu amekukusudia ndani ya Septemba. Amekukusudia ndani ya Septemba. Amekukusudia ndani ya Septemba. Amekukusudia ndani ya Septemba. Septemba! Hutamshika huyu, hutamkalisha chini ili achanganyikiwe, utamfanya ashindwe kutembea ndani ya Septemba. Ninainuka, atainuka, hata kama mliloga atainuka. Ninainuka, kamba zitakatika, hata kama mlifunga kamba. Nikiinuka, minyororo itakatika, hata kama mlifunga minyororo. Nikiinuka, atainuka, hata kama mlizika mtu akiwa mzima. Nikiinuka, atainuka, hata kama damu mbichi imemwagwa. Nikiinuka, kila neno lililotamkwa njia panda kwa ajili yake ninalileta kwenye njia panda ya Kalvari ambayo ni msalaba wa Bwana Yesu. Nikiinuka, anainuka na uzao wake, anainuka na familia yake, anainuka na kila kitu chake, anainuka. Nikiinuka anainuka, nikiinuka anainuka, nikiinuka uchawi unafutwa mbele yake. Nikiinuka waliomchukia watamtafuta kuja kutafuta amani naye. Nikiinuka wasiompenda Mungu ninayemtumikia atawaamuru usiku wa manane, hawatalala, hawatasinzia, hawatakaa, watainuka, watakutafuta, waje wapatane, waje wapatane. Nikiinuka, nikiinuka, kila giza mbele yako ndani ya Septemba linaondoka. Nikiinuka, viwango vyako vya kiroho ndani ya Septemba na kuendelea vinapanda juu. Nikiinuka, utumishi wako na upendo wako kwa Bwana unauishwa tena, unarejeshewa uhai tena, unakuwa hai tena, unakuwa hai tena. Nikiinuka, magonjwa yaliyokuwa yanafululiza yote yanarudi chini. Ninapoinuka, wewe unainuka, unakuwa salama. Nikiinuka, roho ya kupoteza mali, roho ya kupoteza pesa, roho ya umasikini, roho yoyote mbaya ya kutokufanikiwa, mnyororo unakatika, kamba zinakatika, maagano yote yanavunjika, maana nimeinuka. Unainuka na Bwana, unainuka na uweza, unainuka na nguvu, maana umeumbwa kuongoza, umeumbwa kumiliki, umeumbwa kutawala, maana kila kitu kimetiishwa, kimetiishwa, kimetiishwa katika jina la Yesu. Nikiinuka na wewe inuka, Bwana anatembea na wewe. Nikiinuka, nisikilize vizuri, na ndiyo itakayokupa uweza wa kuongoza, kumiliki, kutawala na kutiisha. Na Septemba yako itakuwa ni Septemba isiyozaa mapooza, isiyozaa kufa kufa. Itakuwa ni Septemba ya faida, Septemba ya faida, Septemba ya kuinuka, Septemba ya kuangaza, Septemba ya kuonekana, Septemba ya muujiza, Septemba ya kutenda mambo mema. Tenda, tenda, tenda zako zilizokuwa zimezuiliwa, tenda zilizozuiliwa, tenda zilizozuiliwa, tenda zilizozuiliwa, tenda zilizozuiliwa, malango yanakwenda kufunguka, tenda zitamiminika, tenda zitamiminika, tenda zitamiminika. Interview yako ambayo umekusudiwa, Bwana anakwenda kuifanikisha, maana ni mwezi wa malango kuwa wazi, kuwa wazi, kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwenye imani ajiandae kuiona nguvu, mwenye imani ajiandae kuona nguvu, mwenye imani ajiandae kuona nguvu. Nitakapoinuka, iko nguvu itakayoshuka ndani yako, utatembea nayo, hautakalishwa chini. Umewekwa kumiliki. Bwana anakuinua sasa ili ukamiliki, ili ukatawale, ili ukaongoze, ili ukatiishe, ukamiliki uchumi, ukamiliki fedha, ukamiliki mali, ukamiliki baraka teletele. Huu ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kuinuka. Tunayapindua yote Ili wewe usifanikiwe, ili wewe ulielie, ili wewe usionekane, lazima ukaonekane, lazima ukaonekane katika jina, katika jina, katika jina, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu aliye hai. Inuka! Pokea nguvu, pokea nguvu. Septemba inatiishwa chini yako, hiyo inakalishwa chini yako, hiyo inakalishwa chini yako. Uliyefanya biashara, tembea juu ya Septemba. Mkulima, tembea juu ya Septemba, tembea juu ya Septemba. Hizo kazi unamiliki, hizo biashara unamiliki, kwa jina la Yesu pokea upako huo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Ninatamka na watu, kuna watu hawanielewi, kuna watu hawanielewi. Asifiwe Yesu. Juu ya wale wanaoelewa, hii ni Septemba yenye habari mbaya, lakini kwako ikawe na habari njema, ikawe na habari njema, ikawe na habari njema. Tunafunga malango ya kijijini, malango ya kijijini yenye kuleta habari mbaya, tunayakausha, tunayakausha. Pokea habari njema, pokea habari njema, pokea habari njema, pokea ushindi wako, pokea baraka zako, pokea nguvu zako, pokea mamlaka yako, pokea uweza wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kuna watu wanamiliki ofisi, kuna watu wanamiliki biashara kubwa, kuna watu wanamiliki mashamba, kuna watu wanapokea hati za kumiliki viwanja. Kiwanja chako ambacho umesumbuliwa, hati inaletwa, hiyo hati inaletwa, hiyo hati inaletwa. Waliozuia kicheko wanakiachilia, wanakiachilia, wanakiachilia. Wamezuia elimu yako, hiyo elimu inaachiliwa, elimu inaachiliwa. Septemba, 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 Septemba imetiishwa, imetiishwa, imetiishwa. Pokea kufanikiwa, pokea kuonekana, pokea baraka. Nuru yako imeinuka, nuru yako iangaze sasa. Pokea kuangaza, pokea kuangaza, pokea kuangaza, pokea kuangaza, pokea kuangaza, pokea kuangaza. Sijasema unishangae, nataka uelewe ninafanya nini. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana asante kwa kunipa nguvu ya kukanyaga Septemba. Mwambie Yesu asante kuingia Septemba. Kila kilichonishika kinaniachilia, kinaniachilia. Unaachiliwa, unaachiliwa pale nyuma, unaachiliwa pale, unaachiliwa pale, unaachiliwa. Hao ndugu zako wasiotaka kuona unaendelea, wanakuachilia, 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 unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Hizo roho za mizimu, hizo roho za waganga, hizo roho za kichawi, hizo roho za ilizi, hizo ilizi zao zinakuachilia. Naachilia moto, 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 nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioinuka juu yako hawatainuka tena, hawatainuka tena. Beba, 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 sitaki watu wazembe. Kamoni, kamoni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya hiyo madhabahu iliyobeba jina lako, jina lako limeshikwa, jina lako limeshikwa. Wanaliachia hilo jina, hilo jina linaachiliwa, hilo jina linaachiliwa, hilo jina linaachiliwa, pale linaachiliwa, pale linaachiliwa, pale linaachiliwa, pale linaachiliwa, hilo jina linaachiliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea, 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 pokea. Inua kila moja mikono yako, inua mikono yako. Bado Bwana anapita, bado Bwana anapita huko, bado Yesu anapita huko, Yesu anapita huko, Yesu anapita. Hiyo mikono yako inapitiwa na Yesu. Yesu anagusa hiyo mikono. Hapatakuwa na mwenye kuharibu, hakuna kuharibu mimba. Mimba yoyote iliyoharibika haitaharibika tena. Wanaokunywa mimba wanazitapika hizo mimba. Haya, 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 hao, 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 hao waliokunywa damu, damu ya watoto, damu ya watoto, wanaachilia, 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 Hiyo mikono lazima ifufuke. Nasema hiyo mikono yako, hiyo mikono ninaita hiyo mikono aliyoishika, hiyo mikono ifufuke, hiyo mikono ifufuke. Fufuka, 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 fufuka. Ndio, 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 ndio. Hiyo mikono inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana wa uzima, Bwana mwenye nguvu, Bwana aponyaye, Bwana inuaye, Bwana atendaye, anapita, anapita. Uchawi unakimbia, uchawi wa ndugu zako, uchawi wa marafiki, uchawi wa majirani, unapasuka pasuka, unapasuka wa uchawi, unapasuka wa uchawi. Ndio, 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 unaanguka chini, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naziona sura hizo, sura hizo, sura walificha sura yako ili usionekane. Yesu anaileta hiyo sura, inaonekana hiyo sura. Njoo, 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 njoo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Arabasotokoriama lenderemo sekeriama pariakasotokoriama rapasatakarama. Nguvu za Bwana, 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 nguvu za Bwana zinapita, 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 zinapita. Nikiweka mikono juu yenu, nataka wote hao mtaweka madhabahuni, mtapanda madhabahuni na wazee wa kanisa, katibu na wengine wote mtaingia kwenye kazi, tukia kwenye mikono wote viongozi, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, pokea nguvu hizo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu leo waliokumiliki hawatakumiliki. Pokea uweza wa kumiliki wewe kwa jina la Yesu. Pokea uweza wa kumiliki wewe kwa jina la Yesu. Waliokumiliki hawatakumiliki tena kwa jina la Yesu. Waliokumiliki hawatakumiliki tena kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Tunaendelea kuomba kanisa, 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 usinyamaze. Kila mmoja endelea kuita, endelea kuita nguvu. Mtakeni Bwana na nguvu zake, takeni Bwana na nguvu zake, takeni Bwana na nguvu zake, takeni Bwana na nguvu zake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wengine msitoke hapa, msaidie kushika wakati wazee wakiendelea, wainjilisti mkiendelea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka kanisa kila moja ita nguvu za Bwana, kila moja, kila moja uliyepata neema ya kuikanyaga hii Septemba, Bwana anataka leo, Bwana anataka leo, Bwana anataka leo, hautabaki kama ulivyo. Bwana anataka leo. Ukishangaa shauri yako, ukinyamaza shauri yako, lakini Bwana ananipa maelekezo. Tembea ndani ya maelekezo, tembea ndani ya maelekezo, tembea ndani ya maelekezo, tembea ndani ya maelekezo, tembea ndani ya maelekezo. Viongozi wengine tunasambaa kanisa lote, wengine mashemasi, wahudumu mbalimbali, tunasambaa. Yesu anahudumia watu, Yesu anahudumia watu, Yesu anahudumia watu, Yesu anahudumia watu. Tunaomba kila moja, omba kiongozi, omba mhudumu, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Omba kwa moto, omba kwa moto, omba kwa moto, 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 moto. Omba, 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 wala usinyamaze, wala usinyamaze. Umepata neema ya kuivuruga Septemba. Septemba imetiishwa, Septemba iko chini yako. Kwenye biashara ukafanikiwe, kazini ukafanikiwe, mashambani ukafanikiwe, katika kila kitu Bwana akitiishe chini yako, chini yako, chini yako, chini yako, chini yako, chini yako, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Piga pale, piga pale, piga, piga. Uchawi maeneo ya kazi. Kuna watu mmetupiwa uchawi, kuna watu mmetupiwa uchawi maeneo yenu ya kazi. Leo uchawi unaondoka, huo uchawi unakimbia. Walikuweka vitu, Washa